Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, anasema maneno yafuatayo: Mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali la-ankabuti ittakhadhat baitan wa inna awhana albuyuti labaitu la-ankabut law kanu ya'lamun. Aya hii inapatikana katika Suratul Ankabut aya ya 41. Tafsiri yake, tarjama yake inasema, mfano wa wale ambao wamewafanya waungu kinyume na Mwenyezi Mungu ni kama vile buibui aliyejitandia nyumba au aliyejitengenezea nyumba. Wa inna auhana albuyuti, na hakika nyumba dhaifu mno, la baitu la ankabut, ni nyumba ya baibui, lau kanu yaalamuna, lau wangekuwa wanajua. Katika aya hii tuliyoisoma ametajwa mdudu ambaye anaitwa baibui, al-ankabut. Al-ankabut ni mdudu jike, ni wa kike al-ankabut, ambaye wa kiume anaitwa al-ankabu, na wingi huwa wanajumuishwa al-anakib. Lakini mdudu huyu aliyetajwa ndani ya Qur'ani si wa kiume bali ni wa kike, ikiwa na maana, ikiwa na maelekezo, ikiwa na mazingatio. Mdudu huyu katika utafiti imejulikana ana ada, ana kawaida katika maisha yake kuanzia kujitengenezea nyumba, na anakuwa na malengo yake. Miongoni mwa malengo ni kwamba mdudu huyu ana kawaida ya kutengeneza nyumba kwa sababu ya kutafuta mwanamume, kwa sababu ya kutafuta mwenza wake, kwa sababu ya kutaka kupata ujauzito na mwisho kutaga na mpaka kutotoa. Mdudu huyu anapoitengeneza nyumba yake, nyumba yake inakuwa ni auhane, ni dhaifu. Lakini tukisoma katika ilmu al-mantiq tunaambiwa kwamba adhufu yakunu amran nisbiyan, udhaifu huwa una kawaida ya kunasibishwa na kitu chenyewe. Inawezekana hiki ni kitu kidhaifu kwangu mimi, lakini kina nguvu kwa upande mwingine. Nyumba ya buibui imesifiwa kwamba ni dhaifu, lakini je, ni dhaifu kwa mwanadamu au ni udhaifu kwa wadudu wadogo wadogo? Tunapata ile nyumba ina nguvu kubwa kwa upande wa wadudu kama vile nzi, kwa sababu nzi akiingia ananaswa, mbu akipita ananaswa, na wadudu wengine wadogo wadogo, na ndio maana wakinasa yule buibui anaenda kuwachukua na kuwala. Kwa hiyo kumbe ile nyumba kwa upande wa wadudu wengine ina nguvu mno, lakini kwa mwanadamu anapitia mara moja, hata bila habari, ile nyumba inakuwa imeharibika. Mungu ameisifia nyumba hii ni dhaifu binisbati ila alaqwiya. Jayyid. Mdudu huyu anapotengeneza nyumba ile, tumesema anakuwa na malengo ya kutafuta mume. Anapompata mume, Baada ya kuwa wamekutana, yule buibui ana kawaida ya kuanza kutengeneza mayai katika tumbo lake. Anapotengeneza mayai, wamekaribia kutotoa, basi yule mwanamke huwa anamuua mwanaume na kummaliza na kumla. Baada ya kumla, maisha yanakuwa yamemalizika hapo ya mwanamume. Sio hapo tu, buibui huyu, mdudu huyu, baada ya watoto kutotolewa wakakuwa kuwa, wana kawaida ya wadudu wale kummaliza mama na kumuua mama na kumsambaratisha na kumla. Watoto wanaanza kutawala nyumba, mdudu anayekuja wanamshambulia, wanawala wao. Jinsi wanavyoendelea kukua wadudu wale, buibui watoto, baibui la adiri buibui, wana kawaida wa kuanza kushambuliana wao kwa wao. Wanaposhambuliana wao kwa wao, mwenye nguvu anamla mdogo na wengine wasiokuwa na nguvu wanakimbia na kuiacha nyumba. Nyumba inakuwa imesambaratika. Inna auhana albuyuti la baitul ankabut. Nyumba hii inakuwa haina kiongozi, nyumba hii inakuwa haina mwelekezaji, nyumba hii inakuwa haina maelekezo yatoke kwa nani. Familia imeharibika. Hapo kwa taratibu hii Mungu amemtaja mdudu huyu kwa kupigia mfano ya kwamba mdudu huyu katika nyumba zilizofeli, katika nyumba ni dhaifu, hazina mipango ya kimaisha, kimaendeleo, kitaratibu, kimalezi, basi inna auhana albuyuti la baitul ankabut, ni nyumba ya baibui. Kwa sababu kama inafikia mama anamuua mume wake, watoto wanamuua mama, wanaanza kushambuliana wao kwa wao, hii ni nyumba dhaifu mno. Inna auhana albuyuti la baitul ankabut. Wanapigiwa mfano wa wale ambao wana kawaida wamewafanya waungu wengine asiyekuwa na Mungu, asiyekuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Hawa watu ni familia iliyosambaratika, haina mashiko. Hawa watazunguka, wana uwezo wa kujimaliza wao kwa wao, malezi yatakosekana kwa sababu wamefananizwa na haka kamdudu ambako hakana taratibu kwenye nyumba yake. Inna auhana albuyuti la baitul ankabut. Sio hiyo tu, watizame sasa mitume kipindi hiki cha kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mitume na mawalii wa Mungu ni namna gani wameishi na familia zao, ni namna gani wameishi na wake zao, ni namna gani wameishi na watoto wao. Walikuwa maisha yao mazima wanawatahadharisha watu wasije wakaishi maisha aliyeishi mdudu huyu, maisha anayoyaishi mdudu huyu, kwa sababu ni familia isiyotulizana, ni familia isiyokuwa na makarni. Lakini swali linakuja, je, mdudu huyu kama ana athari hizi mbaya kwamba familia yake huwa haitulii, je, mdudu huyu ana madhara kwa mwanadamu au hana madhara kwa mwanadamu? Majibu yako wazi kwamba mdudu huyu ana faida kwa mwanadamu na si hasara, faida kubwa mno. Kivipi? Mmoja wanazuoni anaandika katika kitabu chake, anasema laula laanakibu lama kana lilinsani mustaqarrun fil ardh, lau isingekuwa hawa buibui hawa wadudu, basi mwanadamu hangekaa kwa raha atulie katika ardhi. Vipi? Kwa sababu kuna wadudu wengi wanatembea katika ardhi. Anapokuwa amejenga, basi wale wadudu wanakuwa wananaswa na ile mitego yake na ile nyumba yake.
Kwa hiyo ile dalili ya kuona, pamoja iwe maneno hayo ni sahihi au sio sahihi, lakini katika miongoni mwa vitu ambavyo vinasahaulisha ni kuwepo na ile buibui na zile nyuzi za buibui katika nyumba. Nyuzi hawajasema je buibui akiwepo au yupo, lakini yule laula alanakibu lama kana lilinsani mustaqarrun fil ardh. Ndugu zangu, tukirudi maisha yetu ya kawaida, sisi Mungu ametupa mwelekeo ili tusije tukawa kama nyumba hii. Akatuambia wazi kabisa, arrijalu qawwamuna ala nisa. Tumechaguliwa sisi msemaji katika familia zetu. Mwanamume ndiye msemaji, mwanamume ndiye mwelekezaji, pamoja mwanamke ana laha daurun kabirun jiddan fi tarbiyati alawlad, ana sehemu kubwa mno mwanamke katika malezi ya watoto. Lakini arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanamke hawezi kuswalisha hatman, hatman mwanamke hawezi kuswalisha, lakini ana uwezo wa kuwaswalisha wanawake wenzake. Ikaja kwenye fiqh ikataja ni ipi hukumu ya khuntha, khuntha mwenye jinsia mbili eh? Je, anaweza kuwaswalisha wanaume wenye jinsia moja? Tukaambiwa kwenye fiqh la yajuz kwa khuntha kumswalisha asiyekuwa khuntha, mpaka ikawekwa katika ihtiyat, al-ihtiyat kwamba je, khuntha kumswalisha mwanamke inafaa? Hiyo inafaa. Inataka kurudishwa kwamba arrijalu qawamuna ala nisa, jambo la kuswalisha ni jambo la muhimu sana. Ndio maana kukawekwa sharti kwamba mtoto wa zina nje ya ndoa hafai kuswalishwa na sifa zingine. Malezi ya familia yanaanzia kwanza kwa baba. Baba atakapokuwa na maadili mema, baba atakapokuwa na maelekezo mema ya Bwana Mtume, baba atakapokuwa na utambuzi, familia yangu nataka kuilea vipi, huyu atatoka katika ile daira ya Baitul Ankabut kabisa. Maisha yake yatakuwa ni maisha ya malezi, maisha yenye taratibu, maisha ya kusikilizana, maisha ya kuelewana. Hakuna vurugu kati ya watoto kwamba wewe ni bora kuliko mimi, mimi ni bora kuliko wewe. Maisha hayo yanaondoka kwa sababu ni maisha yanatengeneza nyumba mbovu kama nyumba ya baibui. Sio hivyo tu, watizame watu waliyepoteza direction katika familia zao, mwelekeo katika familia zao. Ndiyo watoto wa kwanza wanamsubiria baba afe ili warithi mali, na wengine wapo tayari kumuua baba kwa sababu ya urithi. Wangapi wametokea? Wengi mno. Na katika hukumu ya kifiki, man qatala la yarith, mwenye kumuua baba yake hana urithi katika nyumba, hata kama baba ni tajiri vipi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameisambaratisha familia, na katika kusambaratisha familia ni sifa za mdudu huyu buibui. Mungu amempigia mfano kwamba nyumba ni dhaifu, dhaifu mno, ni nyumba ya huyu mdudu, ili tusije tukafuata utaratibu wa nyumba hii. Jayid, ndugu zangu, tukirudi katika historia, tunapata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa na wake wengi, wake wengi ameishi nao, lakini haijajulikana katika historia kwamba Bwana Mtume aliwahi kumtukana mke wake. Hakuna. Aliwahi kumkemea mke wake? Hakuna. Aliwahi kumtoa mke wake na vyombo nje akavirusha nje? Hamna.
Kumpokonya mwanamke mali zake kumpa mke mwingine hamna. Kumnyanyasa kwenye mavazi, kwenye malazi na vitu vingine, hatujawahi kupata historia, kwa sababu Bwana Mtume alikuwa anaelekeza familia zitakuwa vipi baadaye. Hivi wanawake, hivi mwanamume afwan, anapoishi na mwanamke, unadhani ya kwamba utaishi kana kwamba mke wako ni maasum? Maasuma? Hapana. Anakuudhi ndani ya nyumba, atakukera, atakukera mno. Sio mwanamke tu, na watoto vile vile. Inawezekana ukawa unafika kwa wale ambao wana kawaida, wana mabanati, watoto mabinti. Mabinti huwa wana kawaida, wakiwa watoto wana kawaida ya kuwapenda sana baba zao sana. Wanapoendelea kukua wanakuwa na alaka na mama inaanza kuwa kawia. Unaweza kufika sebleni hivi, kama kuna TV na nini, unaangalia taarifa za habari, unafika tu, hawaondoki muda ule, lakini kila mmoja anaanza kuomba idhini, naenda kunywa maji, akienda arudi. Mwingine naenda chukua hiki, harudi, naenda chukua, mpaka utajikuta wewe uko peke yako chumbani, hususan kama utakuwa ni mkali. Ukiingia tu watoto, kwa nini hujavaa hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini leo ulikwenda hivi? Watoto wanakuwa wanakuogopa. Utajikuta unakaa peke yako, unahisi dunia imekuwa peke yako. Sasa ukija kazini peke yako, ukienda nyumbani huko peke yako, watoto unasikia tu wanaongea na mama huko ndani. Mwanamume lazima ujiweke mazingira, watoto ukifika wanakuzunguka, kila mmoja anasema shida zake. Baba, sina kalamu, penseli imeisha, nimeibiwa daftari kadha. Raha iliyoje! Familia hiyo inakuwa ni familia tofauti, sio familia kama huyu mdudu boiboi. Ndugu zangu, maisha tunayoyaishi, mtoto anabidi aelekezwe namna ya kuishi na majirani, namna ya kuishi na marafiki zake, namna ya kutengeneza marafiki, namna ya kusalimia watu wazima, na namna ya kukutana na rika walilokuwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ukimlea mazingira ya kuishi na watu vizuri, hatman lazima ataishi na wewe vizuri. Hata kutukana, kwa sababu umemfundisha kutukana watu ni haramu. Hatakuwa muongo, kwa sababu uongo ni haramun muharramun. Kuna tofauti mkisoma katika mambo ya usul, unapoambiwa ni haramun na muharramun, kuna tofauti kubwa. Haya, atajua kwamba uongo ni haramu, atajua kwamba umbea ni haramu, atajua kwamba fitina ni haramu. Mtoto akijua mambo haya, lazima familia yake itakuwa kuwa nzuri. Familia haitapinda, familia itakuwa na maelekezo, familia itakuwa na msimamo, familia itakuwa yuko tayari. Baba amepata matatizo, kila mtoto anatamani kumchangia baba yake, kumsaidia baba yake. Leo wangapi wana muda mrefu hawajawasiliana na wazazi wao? Wengi sana, na ana dharura. Wengi ni mpaka apatwe na tatizo fulani akaambiwa, bana, jaribu kuongea na baba yako, jambo hili ni la kifamilia. Ndo anatafuta namba, anatafuta nilisave nani hapa, mpaka kwenye kusevu amesahau amemsevu baba yake nani, sijui kamsevu fundi bomba, sijui nani. Sio hivyo tu, inafikia wengine akina baba. Hatusemi kwamba tusiwasikilize, lakini asije akafikia mwanamke anakuwa na mamlaka ndani ya nyumba mpaka anazuia ndugu zako kufika kwenye nyumba yako. Hiyo nalo ni karitha kubra. Ndugu zangu, lazima turekebishe majumba yetu, iwe ni mfano wa kuigwa katika umma huu, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.